Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nimekwambia kwamba leo nijaribu kukupitisha hapa kwa mwanadada Hamisa Mobetto, tuone jumbe zake mbalimbali ambazo kaweza kuziposti, lakini vile vile tuone pia picha zake mbalimbali ambazo kaweza kuziposti mwanadada huyu Hamisa Mobetto. Na hapa bwana, kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Hamisa Mobetto tunafahamu aliweza kuingia katika gumzo juzi kati hapa, ye pamoja na Wema Sepetu. Huyo ni Wema Sepetu pamoja na Tun na Whozu, au sio? So juzi kati hapa bwana, Wema Sepetu bwana aliweza kuingia katika gumzo na Hamisa Mobetto, na hii hapa hivi ni baada ya Wema Sepetu kuwa amefikisha followers milioni 10 kama ambavyo tunaona hapo juu. Aliweza kufikisha followers milioni 10 na akawa ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kwamba thank you for your 10 million followers by the way, vipenzi vyangu, nabaki kuwa wa kike wa kwanza Tanzania kufikisha 10 million followers. Basi naombeni kuanzia sasa msinishindanishe na mtu jamani. Sijawahi kuwa katika mashindano zaidi ya Miss Tanzania 2006. Atakayefuata na kunizidi isiwe bato basi wapenzi vyangu. Anasema kwamba tumefikisha 10 million followers bila nguvu yoyote. Nitumie tu nafasi hii kusema asanteni na nawapenda sana. So huu ni ujumbe ambao aliweza kuandika Wema Sepetu baada ya kuposti picha zake tatu kama ambavyo tunaziona hapo. Na huu ujumbe bwana, watu wakasema kwamba mtu ambaye analengwa hapa ni mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo mwenye shape lake mjini, kwamba bwana yeye ndo mtu anayefuata kwa sababu sasa hivi ana followers milioni 9.9. Kwa hiyo kumbe Wema Sepetu alikuwa anashindana na Wema Sepetu, ndio maana sasa anakuja na kusema kwamba sitaki kushindanishwa tena jamani, kwa sababu mimi sasa hivi ndo wa kike wa kwanza kufikisha 10 milioni followers. Sasa baada ya kuwa Wema Sepetu kasema hivyo, Hamisa Mobetto naye akaja akajibu akasema mimi nimefundishwa kupiga kazi tu. Unaona bwana, na si kujibishana na watu ambao wanaosema kwamba mimi natumia nguvu nyingi na kiki mitandaoni ili kupata followers. Sasa bwana, watu wakaamini kwamba bwana Hamisa pamoja na Wema Sepetu wana ugomvi, lakini kumbe hata wana ugomvi. Cha kushangaza ni kwamba leo Wema Sepetu bwana, baada ya Hamisa Mobetto kuwa ameposti hizi picha tatu kama ambavyo zinaonekana hapo, akaja akaandika chichichichibonge yeye, chichichichibonge yeye. Hamisa Mobetto katika shape lake kweli hilo asivi kweli kawa chibonge, kwa sababu hata paja lake limenenepa kweli kweli ukilinganisha na paja lile la zamani ambalo watu walikuwa wanasema kwamba halinenepi, ila wewewe ndo linazidi kunenepa. Sasa baada ya Hamisa kusema kwamba yeye ndio chibonge, hapa Wema Sepetu ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment na kusema kwamba ni mwendo wa chichi tu. Unaona bwana, kwa akiwa na maana ya kwamba kule yeye pamoja na Whozu wanajiita chimama na chibaba. Unaona bwana, lakini huku Hamisa Mobetto yeye ni chibonge na chikonda. Yes, of course, kwa sababu ukiwepo chibonge manake yupo na chikonda. Kwa sasa Wema Sepetu anasema sasa hivi ni mwendo wa chi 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 tu, ni chi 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 tu, alafu akaweka emoji za moto, akiwa na maana ya kwamba kwanza kabisa hii comment uwepo wake tu hapa kunaashiria kwamba ni amani na upendo upo kati ya Wema Sepetu pamoja na huyu Hamisa Mobetto. Laiti kama kungelikuwa hamna amani na upendo, basi kusingetokea comment kama hizi. Kama kungelikuwa na ugomvi kweli kama ambavyo watu walikuwa wanasema kwamba bwana kuna ugomvi baina ya Wema pamoja na Hamisa Mobetto, basi Wema asingekuja kucomment. Lakini kuona Wema Sepetu amekuja kucomment hapa, manake pako shwari. Huyu akaja akasema kwamba chimami wangu Wema Sepetu, kwa sababu kwamba Wema Sepetu mpaka kieleweke ni mwendo wa machichichichichi tu, mpaka kieleweke. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe hawa watu hata hawana bifu wenyewe. Unaona bwana, kwamba Wema Sepetu kumbe pamoja na Hamisa Mobetto kumbe hata hawana bifu wenyewe, ni watu tu ndo walikuwa wanataka kupandikiza chuki baina yao, ni watu tu ndo walikuwa wanataka kuleta zogombingo baina yao, lakini wao binafsi hawana chuki yoyote, wao binafsi hawana kinyongo chochote mioyoni mwao. Mwingine pia akaja akasema kwamba chimami wangu. Mwingine pia akaja akasema du, Anasema wacha shobo WEMA SEPETU ka. So huyu hapa yeye anaona kama WEMA SEPETU ni mtu ambaye ameleta shobo. So anamwambia wacha shobo WEMA SEPETU. Mwingine akaja pia akasema kwamba Chikonda WEMA SEPETU. Huyu akaja pia akasema ni shida kweli kweli WEMA SEPETU. Kwa sababu kwamba WEMA SEPETU achana na Hamisa Chikonda wewe. Anasema Hamisa mishepu, Hamisa sio cheap kama wewe. So watu wanaamini WEMA SEPETU kuwa na Whozu basi ndo cheap, lakini kumbe wala. Kama unamuona WEMA SEPETU ni cheap, unaweza ukajaribu na wewe bahati yako uone kama kweli utaweza kumpata kichip cheap kama ambavyo nadhani. Unaweza ukaona Whozu pale anakula vitu vitamu kwa sasa hivi, lakini uwezo ukajua ameanza kumsotea WEMA SEPETU toka wapi, ameanza kumfukuzia WEMA SEPETU toka akiwa wapi, toka lini? Kwa sababu WEMA SEPETU mpaka kuja kuthibitisha kwa Watanzania kwamba yeye bwana yupo katika mahusiano na Whozu, manake ni kwamba kuna historia ndefu sana baina yao huko nyuma ya pazia ambayo watu wengi hatuifahamu, na huenda tukifahamu basi tutatoa respect ile na kumuona WEMA SEPETU si mkurupukaji kama ambavyo watu wengi wameweza kumtafasiri kwamba WEMA SEPETU bwana ni mkurupukaji na nini, ni mtu ambaye hajatulia na nini, anakubalia tu mtu yoyote, awe mdogo kiumri, mkubwa kiumri, mzee, kijana, babu, nini, yeye ni twende kazi. Lakini kumbe sio. Laiti kama tungelijua kwa upande wa pili wa hili penzi la WEMA SEPETU pamoja na Whozu, basi tunge appreciate. So haya mambo ya kusema kwamba WEMA SEPETU ni cheap na nini, nadhani asingekuwepo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yani huyu ni mnafiki. Eti alisema kwamba Hamisa Mobetto anatumia nguvu kupata followers. Sasa hivi amekuja kumnafikia tu hapa. Haya bwana. Mimi sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini zitapita nana, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.